Kila mwanadamu kuna kurasa kwenye kitabu cha maisha yake ambacho anatamani mwandishi asingekuwa ni yeye. Kila mwanadamu kuna kipande cha maisha yake ambacho anatamani watu wengine wasijue kabisa kuhusu yeye. Na kama hiyo haitoshi, ukweli utabaki kwamba kila mwanadamu wakati mwingine hutamani muda urudi nyuma akabadilishe baadhi ya mambo ambayo aliyafanya, whether ni makosa ama jambo lolote ile ambalo alilifanya huko nyuma ambalo anaona angerudishiwa muda nyuma angelifanya tofauti. Nikiweka kwa lugha rahisi ni kwamba wanadamu wengi tunaishi kwenye majuto ya jana zetu. Wanadamu wengi tunateswa na hatia juu ya mambo ambayo tumeshakwisha kuyafanya huko nyuma. Sasa swali linabaki, je, ni namna gani unaweza ukaishi bila hatia? Jinsi gani ambavyo unaweza ukaanza upya baada ya kuharibu sehemu fulani? Leo nataka nishare na wewe hatua nne ambazo zitakusaidia kuishi bila hatia, strategy ambayo itakusaidia kuwa guilt free kwenye maisha yako. Jambo la kwanza ama hatua ya kwanza itakayokusaidia kuishi bila hatia ama kuacha yaliyopita nyuma yako ni kutafuta chanzo. Kama hatia ungekuwa ni mti, basi hatia ingekuwa ni tunda, lakini tunda lina mizizi ama lina chanzo chake. Sasa jaribu kuangalia chanzo cha hatia yako ama chanzo cha wewe kuanza kujilaumu ama kuingia kwenye ugomvi wa nafsi ilikuwa ni nini? Wengine inawezekana ni aina ya maamuzi ambayo walifanya. Kuna maamuzi ulifanya ambayo yalikuwa kinyume na kile unachokiamini, ama ni aina fulani ya tamaa ambayo ulikuwa nayo ikakupelekea kuharibiana na watu ama kufanya jambo ambalo wewe mwenyewe ukilifikiria unajihisi kuhukumiwa. Kwa tafuta chanzo, usijidanganye ama usijaribu kuwadanganya watu wengine. Kaa chini, tafuta kwanza chanzo cha hatia yako ama chanzo cha jana yako kuwa mbovu ni nini. Lakini jambo la pili baada ya kutafuta chanzo ni kuamua sasa kubadilika. Hatia sio kitu kibaya, lakini ukiendelea kuishi nayo kwenye maisha yako kwa muda mrefu itakufanya usipige hatua, na wakati mwingine itakusaidia hata itakuletea hata magonjwa kama depression ama msongo wa mawazo. Kwa hiyo ukikaa nayo kwa muda mrefu, jambo ambalo inabidi ufanye ni kwamba ugundue sasa kwamba unalazimika kupiga hatua. Ni kweli ilishatokea jana na huwezi kuibadilisha. Ni kweli ulishafanya kitu fulani lakini huwezi kubadilisha. Wanasema hakuna tajiri ambaye ana uwezo wa kuinunua jana. Kwa jambo la pili, baada ya wewe kugundua, baada ya kutafuta chanzo, ni kukubaliana na ukweli sasa, kujiambia ni kweli imeshatokea na maisha lazima yaendelee. Hatua ya tatu ama jambo la tatu ambalo litakusaidia kuishi bila majuto wakati wako wote wa maisha ni kusamehe na kujisamehe. Nilishasema hapo mwanzoni kwamba hakuna tajiri anayeweza kainunua jana. Kuna mambo yakishapita yamepita, lazima ukubali kwamba ulikosea, lazima ukubali kwamba ulikosewa, na uamuzi pekee ambao unaweza ukafanya kwa ajili yako na kwa ajili ya watu wengine ni kusamehe na kujisamehe. Lakini jambo la mwisho na la msingi zaidi ambalo unaweza ukalitumia kama hatua ya nne ambayo itakusaidia kuishi bila majuto ama kuishi bila hatia ni kujifunza kupitia makosa ambayo umeshakwisha kutenda. Waswahili wa zamani walisema kufanya kosa sio kosa, bali kurudia kosa ndio kosa. Lakini mimi Mswahili wa leo nataka nikwambie kwamba kufanya kosa sio kosa, ila kutokujifunza kwenye kosa ni kosa zaidi. Nataka kusema ni nini? Lazima ukae chini utafakari na uangalie kwenye yale majuto ambayo unayapitia ama kwenye zile hatia ambazo unazo kwenye maisha yako, kama ambavyo tulisema kwenye hatua ya kwanza, zilitokana na nini? Na ukishajua sababu na ukapita kwenye mlolongo mzima wa kujisamehe, usishie hapo tu na ukaishia kusamehe, lakini lazima ujifunze umepata somo gani. Hebu utanisaidia kuandika hapo chini kwenye comment, utaanza na hatua ipi kati ya hizi ambazo unadhani ukianza kuifanyia kazi leo itakusaidia kuishi bila majuto ama itakusaidia kuishi bila hatia. Ukweli ni kwamba unaweza kuishi kwa kuyaacha yale ya nyuma kama ukizifuata hizi kanuni nne, lakini zaidi ya yote usisahau kusamehe na kujisamehe. Ni kitu cha msingi.